Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Jamani, maandalizi ya tamasha letu la Pasaka yanaendelea vizuri sana. Naweza nikasema kwamba kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka ni kwamba tunajiandaa na tamasha kubwa, tamasha letu ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam, na tamasha hili ni tamasha maarufu sana ambalo wengi wakazi wa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali wanalifahamu. Tamasha hilo ni tamasha la Pasaka. Tamasha hili linaandaliwa na Msama Promotion katika miaka yote, na limeandaliwa Msama Promotion na liko chini ya Msama Promotion. Kipindi hichi tumeenda kuja kwa utaratibu mwingine kwa sababu tuna zaidi ya miaka 8 hatujafanya matamasha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuja na utaratibu mpya. Utaratibu mpya tuliokuja nao ni kuhakikisha kwamba tamasha linafanyika Dar es Salaam na wakazi wa Dar es Salaam wanahakikisha kwamba wanasherehekea sikukuu ya Pasaka na familia zao wakiwa katika mazingira mazuri, mazingira ya furaha, mazingira ya amani, mazingira ya furaha tupu, wakisherehekea sikukuu ya Pasaka. Na sikukuu ya Pasaka kipindi hichi tutaisherehekea katika viwanja vya Leaders Club, ambapo tamasha ya Pasaka ndio litafanyika hapo. Na tamasha hili la Pasaka litafanyika katika viwanja vya Leaders Club, ambapo tumeamua kulifanya hapo ili kuweza kuwafanya kila mmoja awe ni rahisi kwake kufika. Na tamasha hili tunalifanya bure. Tunalifanya bure kumfanya kila mkazi aweze kufika katika hilo tamasha. Tamasha letu lengo lake ni kusherehekea sikukuu ya Pasaka pamoja na kumshukuru Mungu kwa uongozi wa mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuiongoza nchi yetu kwa kipindi cha miaka 2 tangu amechukua madaraka, na kila Mtanzania anajua kwamba tumepita kwenye wakati gani. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mungu kwa rais wetu huyu ambaye ametuongoza kwa kipindi cha miaka 2, kwa sababu katika kipindi hicho kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, lakini mheshimiwa ametuongoza vizuri, miradi inaendelea, tunakaa kwa amani, shughuli zetu zinaendelea, wafanya biashara wanafanya biashara zao kwa amani, hospitalini watu wanakwenda wanapata matibabu, madawa yapo, miradi yote inafanyika vizuri, kila mmoja Mtanzania anaishi kwa amani na familia zake, mali zetu zinalindwa, tunaisha shughuli zetu tukiwa vizuri. Hata ukilala mlango wazi unaweza ukaamka ukakuta ndala zako zipo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 2 ambayo ametuongoza. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu, lazima tumshukuru Mungu katika tamasha la Pasaka kwa uongozi mzuri, uongozi uliotukuka, uongozi ambao naweza nikasema hata sisi Wakristo tuna nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu. Kama hapo tunafanya matamasha, tunaandaa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tamasha letu lina mambo mawili. La kwanza ni kusherehekea sikukuu ya Pasaka. La pili ni kumshukuru Mungu kwa miaka 2 ya Mama Samia. Yatakuwepo mambo mengi sana katika tamasha. Tuna waimbaji wengi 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 wengi. Maandalizi ni mazuri, tuna vyombo vitafungwa vya kisasa. Usalama wa mali za watu wote watakaokuja ni wa hali ya juu. Tutakuwa na ulinzi mkubwa kabisa, hakuna mtu ambaye ataguswa. Tumezungumza na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni na tumehakikishiwa kwamba usalama utakuwa ni wa hali ya juu sana, kuhakikisha kwamba kila anayekuja kwenye tamasha, mali zake, chombo chake, familia yake, yeye mwenyewe atakuwa katika usalama wa hali ya juu. Na waambie Watanzania, wakazi wa Dar es Salaam, wakazi wa pembezoni Bagamoyo, Kikwepo, Kibaha, Mkuranga, maeneo mbalimbali, wajiandae na tamasha zuri la Pasaka litakalofanyika katika viwanja vya Leaders. Hakuna kiingilio, ni bure.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.